Hao wanaowachafulia, toeni taarifa zao, watu wawafanyie kazi. Tumeelewana jamani? Unajua siku sakasaka likija, hata asiyekwemo anakwemo. Inawezekana ni mtu mwema, lakini hujawahi kutoa taarifa yoyote. Siku akija watakujumuisha na wewe. Itakuwa ni nzuri hiyo? Itakuwa ni nzuri? Basi toeni taarifa za wahalifu na uhalifu na kuwa kwenye maeneo yenu, kwa sababu wahalifu ni ndugu zetu, jamaa zetu, majirani zetu, wengine tumepanga nao nyumba moja. Unaona vitendo, siku akija kupekua kwenye nyumba hiyo wakakuta uhalifu unatendeka, si ajabu hata wewe wa chumba jirani wakakuchukua. Lakini kwa sababu hukushtuka, hukuwahi kutoa taarifa mahali popote, na wewe utakuwa ni sehemu ya uhalifu. Unaona sasa? Kwa ili kujinasua na vitu kama hivyo, toeni taarifa za uhalifu na wahalifu kwa viongozi wenu.
Pia ukiangalia kwa kuzingatia pia ongezeko la vifo baada ya ajali, kupitia mradi huu pia tumeweza kuwafikia hawa maafisa usafirishaji ama bodaboda kwenye kuwapatia mafunzo rasmi ya utoaji wa huduma ya kwanza. Kwa hiyo bado hali ya usalama barabarani tunapaswa sisi kama wadau na nyinyi waandishi wa habari ndugu zetu na wadau wengineo, bado tunatakiwa tuendelee kuwajibika ili kuhakikisha hiki kitovu ama hili donda ndugu la ajali linatakiwa liendelee kupungua.
Wengi wetu walikuwa wafahamu jinsi ya matumizi sahihi ya alama za barabarani. Kwa hiyo tunawashauri na wenzetu ambao hawajapata mafunzo wajitahidi kuhudhuria ili wawe madereva wazuri, tuweze kuepuka madhara yanayopatikana katika masuala ya usalama barabarani.
Kisha uendeshaji kwa nadharia, mnakwenda mahali anapiga ramani kwenye keep left mnaendesha, ukikosea unaambiwa umekosea, rudia. Kwa hiyo unaendesha vizuri barabarani. Haya yanasababisha kwamba ukifata hayo mafunzo, kwa kweli ajali utakuwa umeinusuru.